Karibuni wapenzi watazamaji, tuendelee kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutajifunza namna ya kuatamisha mayai ya kanga kwa kutumia kuku. Huyu kuku amelalia toka asubuhi na sasa hivi ni takriban saa 7, kwa hiyo amelala karibu masaa 6, na kwa sababu alikuwa anataga na si kawaida yake kulala muda huo, kwa hiyo tayari unajua kwamba huyu kuku yuko tayari muda wa kuatamia. Na hata ukitoa mayai yake anaweza kulala hapo kwa siku kadhaa hata kama hamna mayai, lakini baadaye ataondoka. Kwa hiyo nimetoa mayai yake, nimeweka mahali. Kwa hiyo nachukua mayai ya kanga na kuja kumwatamishia, lakini hapa wanataga kuku wengine akiwemo yeye. Kwa hiyo nitamuatamishia sehemu nyingine kwa sababu kuku wengine wameshazoea kutaga kwenye hichi kiota. Kwa hiyo ngoja tuangalie. Kwa hiyo kama unavyomwangalia, nikijaribu kumshika anakuwa mkali kidogo. Hii inaonyesha kuwa tayari anataka kuatamia. Akiwa anataga, ukimsogelea walio wengi huwa wanakimbia tu, anaondoka kwenye kiota. Lakini ukiona anagoma kuondoka kwenye kiota kama huyu, unajua tayari anataka kuatamia. Kwa hiyo kama unaona nimemtoa hapa chini hamna mayai yoyote, lakini bado ameendelea kuatamia. Kwa hiyo natoka hapa naenda kuandaa kiota ili nimpe mayai aweze kuatamia. Kwa hiyo hapa ndiyo kiota chetu, na ukiangalia huku ni ukuta. Unaweza kutengeneza boksi ama ukatumia tu sehemu kama kwenye kona ya nyumba, ndio mara nyingi tunapenda kwa sababu tayari ukuta unakuwepo, ambaye hii shape tayari ipo au ili umbo. Kwa hiyo chini nimetanguliza mchanga, alafu nimeweka haya majani na nimeweka haya matofali kama eneo ambapo kiota kinakuwepo. Kwa hivi ndio vitu vya msingi vya kuangalia, na mayai yetu ya kanga ndiyo haya hapa. Kwa hiyo kwa sababu ni kuku mdogo nitamwekea mayai 15, halafu mengine nitamwekea kuku mwingine. Kwa hiyo hapa tayari nimeshaweka mayai 15. Kitu kingine cha kuzingatia ni slope au mwinuko. Kwa hiyo hapa katikati anapolala inatakiwa uhakikishe kwamba panakuwa na kama shimo kidogo, ili anavyolala mayai yote yawe kama yanajikusanya kuja katikati. Na huku pembeni kunakuwa na mwinuko, na huku kote mwinuko, na huku kunakuwa na mwinuko. Hapa katikati ndo panakuwa kama pana tundu, au tuseme panakuwa na kashimo kadogo, ili unavyoweka mayai yote yawe yanajikusanya katikati ambapo ndio atakapokuwa analala. Kwa hiyo nimemwekea mayai 15. Kwa hiyo naenda kumchukua sasa ili nimuweke. Kwa hiyo nimeshamchukua huyo hapa. Kwa hiyo namuweka polepole kwenye haya mayai, na kama unavyosikia sauti hiyo, sauti inaashiria kwamba anataka kuatamia. Kawaida akiwa anataga huwa hatoi hii sauti unayoisikia, anakuwa kama kuku mwenye vifaranga, hiyo sauti hiyo. Kwa hiyo namuweka tu taratibu, alafu kawaida tu yeye mwenyewe analalia. Kwa hiyo unavyoweka mayai unayaweka tu, yeye mwenyewe atayapanga na kuyaelekeza vile yanavyotakiwa kuwa, na atakuwa anayageuza kwa muda wake mpaka atakapokuja kutotoa. Kwa sababu ni kuku, lazima nihakikishe kwamba huko kwingine kunakuwa wazi, ili akitaka kwenda kukula ama kujisaidia anaweza kutoka mwenyewe. Kawaida kuku huwa wanatoka mara moja kila siku kwenda kujisaidia, kunywa maji na kula chakula. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaacha mlango kama ni boksi ama kwenye chumba, ili akitaka kutoka aweze kutoka. Lazima umwekee chakula, au kama atatoka nje aweze kutoka wakati atakapotaka kutoka, kwa sababu akikaa asipotoka anaweza kupata njaa kali alafu baadaye akafa. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuatamisha mayai ya kanga kwa kutumia kuku. Kwa hiyo kwa sababu mayai ya kanga yanaatamiwa kwa siku 28, kwa hiyo ni lazima uandike tarehe ili ukumbuke ni siku gani ambapo vifaranga vitakuwa tayari. Hii itakusaidia uweze kujiandaa kuandalia chakula, lakini pia kujipanga kwa ajili ya kuwapa chanjo, lakini pia kama una kuku wengine ujue ni siku gani vifaranga vitakuwepo kwa ajili ya kuwalea vizuri. Asanteni kwa kutazama, tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo amenyanyuka na tayari ameshaanza kuyapanga. Atayapanga vile mwenyewe anaona sawa, kisha atayalalia.
Unaona atayasogeza na kuyapanga vizuri, alafu analala. Hapa anaendelea kujiweka vizuri, lakini kama unavyoona saa hizi ameshalalia.